Pole kwa kushindwa kufuzu kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa. The way ambavyo mlikuwa mmepanga kwenye plans za hii game ilikuwa ni kushinda, lakini matokeo hayakuwa bahati, mmepata sare na hiyo inawafanya nyewe kutokufuzu. Hii umeipokeaje kwako?
Sio riziki. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu watu wote wamekuja hapa walikuja kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riziki. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao tunakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wakubeta sana kwenye kuzuia. Kuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, tutachukua, tunajifunza. Tumetoka kwenye Champions League, last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tarudi kwenye ligi hapa na CRDB, tupambane tuteme makombe yetu. Basi ndio target tunafuatia sasa.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation ya mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo. Baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali, na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho. Mwalimu akamuuliza kama mwili wako unapata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na